TBA imeanzishwa mwaka 2002 mpaka leo katika mkoa wa Ruvuma tumefanya miradi mingi sana, lakini hii ni miradi ambayo iko current tunaoendelea nayo. Kwa mfano, sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa jengo la halmashauri ya Madaba ambao ujenzi huo unatakiwa kukamilika ifikapo Desemba mwaka huu. Ujenzi wa nyumba ya mkuu wa wilaya Nyasa, nyumba hii iko katika hatua za mwisho kabisa. Yaani tunasema kwamba hatua za majaribio ili huyu mkuu wa wilaya aweze kuingia. Lakini vile vile tunaendelea na ujenzi wa jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya Nyasa, nao iko katika hatua za mwishoni za kukamilika. TBA pia katika mkoa wa Ruvuma tumefanya miradi mingine ambayo imeshakamilika. Mfano, ujenzi wa kituo cha afya Kiagala, ujenzi ule umekamilika. Ujenzi wa madarasa katika chuo cha maendeleo ya jamii Mlale, ujenzi umekamilika. TBA tumejenga nyumba ya mtumishi Wino, nao imekamilika. Lakini vile vile tunaweza tukazungumza katika sekta ya kilimo. Sasa hivi tunazungumzia kilimo ambacho ni kilimo cha biashara, na wanaruvuma wanaweza wakawa mashahidi. TBA inahusika katika ujenzi wa vihenge vya kuhifadhia nafaka pale Ruiko. TBA anahusika kama project manager. Kwa hiyo katika kila nyanja TBA anahusika kuisaidia serikali katika kutimiza majukumu yake. Katika sekta ya afya pia TBA hatujabaki nyuma. Kwa mfano sasa hivi tunaweza tukasema kwa Ruvuma kuna kituo cha afya Kiagala ambacho TBA tumehusika. Kwa hiyo kila sehemu TBA inahusika. Kwa hiyo ndugu wananchi, kwamba TBA ni mkono wa kuume wa serikali katika kufikia wananchi.